2, Ijumaa ya kwanza ya mwezi Disemba, tupo hapa kwenye studio za Mangoto TV tukikuletea Mangoto Updates ambayo inaletwa kwako nami Ahmad Jaribu kwa masuala yote ambayo yameweza kutokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii habari ambayo imeweza kushika headlines ni habari kutoka kule Tanzania Premier League Board TPLB, ambapo kamati hiyo ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania imeweza kutoa taarifa kutokana na kikao chake cha Disemba 1 kilichokaliwa na bodi hiyo juu ya mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi. Na miongoni mwa maamuzi ambayo yamefanywa katika ligi kuu ya NBC Premier League, mechi nambari 37, mechi baina ya Mbeya City na Simba iliyomalizika kwa suluhu ya goli 1-1. Timu ya Simba imeweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa uliofanyika katika uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23, 2022. Timu ya Simba ililazimisha baadhi ya wachezaji wao waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalum, na walipozuiwa na walinzi wa uwanjani ama stewards, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha 21 na kifungu cha 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia mchezaji wa timu ya Simba Gadiel Michael amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4:25 asubuhi ya siku ya mchezo tajwa hapo juu kwa kile alichokieleza alitaka kukagua kiwanja. Licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba kwa sababu haukuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo, na Simba hawakufanya mawasiliano yoyote na kamishna wala mratibu wa mchezo akieleza jambo hilo, Gadiel alitumia hila na kufanikiwa kuwakwepa walinzi hao kisha kuingia kiwanjani. Mchezaji huyo alipoingia kiwanjani hakuonyesha dalili yoyote ya kukagua eneo la kuchezea, na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la katikati ya kiwanja na kumwaga vitu vyenye asili ya unga. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Lakini mbali na timu ya Simba, kamati imeikumbusha timu ya Mbeya City kuhakikisha viongozi wake waliofungiwa wanatekeleza adhabu zao kikamilifu, ikiwemo kutojihusisha na masuala ya timu hiyo hadi pale adhabu zao zitakapomalizika. Katika mchezo tajwa hapo juu, kiongozi wa Mbeya City Frank Mfundo ambaye anatumikia adhabu ya kufungiwa alionekana kufanya kazi za klabu hadi pale walipomuondoa kwa haraka baada ya kuelezwa juu ya jambo. Klabu ina wajibu wa kuhakikisha viongozi na wachezaji wao walioadhibiwa wanatekeleza masharti ya adhabu zao kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 47 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Timu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la baadhi ya viongozi wake kumtolea lugha chafu mratibu msaidizi wa mchezo tajwa hapo juu, wakilazimisha kuingia katika eneo la kimashindano mara baada ya mchezo kumalizika na wakati makocha wa timu zote mbili wakiendelea kuhojiwa na Azam TV. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 21 na ibara ya 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini tukienda kwenye mechi nambari 38, mechi ambayo imehusisha timu za Ihefu na Young Africans, mechi iliyomalizika kwa bao 2-1. Kocha wa timu ya Young Africans Nasreddin Nabi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashambulia kwa maneno mwamuzi wa kati na mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu. Kocha Nabi aliendelea kufanya kitendo hicho hata baada ya kuonywa kwa kadi ya manjano. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 ibara ya 2 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa makocha. Mechi namba 106, mechi baina ya Ruvu Shooting na Singida Big Stars, mechi iliyomalizika kwa timu ya Singida Big Stars kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuchelewa kuwasili uwanjani kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Ruvu Shooting waliwasili uwanjani saa 8:42 mchana badala ya saa 8:30 mchana kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini tukielekea kwenye mechi namba 109, mchezo uliohusisha timu ya Polisi Tanzania na Simba Sports Club, mchezo uliomalizika kwa timu ya Simba Sports Club kushinda kwa bao 3-1. Klabu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu ambao ulifanyika katika uwanja wa Ushirika uliopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro Novemba 27 mwaka 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 21 na 60 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia tukienda kwenye mchezo mwingine ambao bodi ya ligi uliweza kupitia mwenendo na matukio katika mchezo huo, ni mchezo nambari 110, mchezo uliohusisha timu za Azam FC na Coastal Union, mchezo uliomalizika kwa timu ya Azam FC kushinda kwa bao 3-2.
Mchezaji wa klabu ya Coastal Union Maabadi Maabadi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu kwa kumrushia chupa ya maji na baadaye kiatu. Mchezaji huyo ambaye alikuwa kwenye benchi baada ya kufanyiwa mabadiliko alionekana akiingia kiwanjani na kumrushia chupa mwamuzi wakati mchezo ukiendelea, kisha kwenda kumshambulia mwamuzi huyo kwa kutumia kiatu baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41 ibara ya 5 kifungu cha 5.3 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake na viongozi wa benchi la ufundi kurusha chupa za maji kiwanjani wakati mchezo ukiendelea. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Klabu ya Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake aliyekuwa ameketi kwenye jukwaa la watu maalum kurusha chupa ya maji kwa hasira katika eneo hilo mara baada ya timu ya Coastal Union kupata bao la kusawazisha katika mchezo tajwa hapo juu uliomalizika kwa Azam kupata ushindi wa mabao 3-2. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Kamati imepeleka shauri la waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kwenye kamati ya waamuzi wa shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ushauri wa kitaalam kabla ya kufanyika kwa maamuzi. Lakini pia kwenye ligi ya Championship, mechi nambari 86, mechi iliyohusisha timu za Pan African na Biashara United iliyomalizika kwa Pan Africans kushinda bao 2-0. Klabu ya Pan Africans imepewa onyo kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa pungufu katika kikao cha maandalizi ya mchezo. Pan Africans iliwakilishwa na maafisa 4 badala ya 5 walioainishwa kikanuni. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 ibara ya 2 na kanuni ya 17 ibara ya 60 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Taarifa hiyo ambayo tumeweza kuwaletea kupitia Mangoto Updates imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB leo hii tarehe 2 Disemba 2022. Na kikao hicho kilichoweza kukaliwa jana, tumesikia mambo mbalimbali ambayo yameweza kufikiwa na ambayo yameweza kutolewa taarifa, ambapo taarifa hiyo ilitoka rasmi kwa ajili ya vyombo vya habari kama ambavyo Bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania imeweza kuainisha. Na kufikia hapo hatuna la ziada kwa wakati huu kupitia Mangoto Updates, lakini endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe bila kusahau kuwasha alama ya kengele, lakini pia like, comment na share machapisho yetu ya hapa YouTube, huku ukiendelea kusubiri machapisho mengine ambayo yatakujia. Asante na endelea kuwa nasi.